Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mheshimiwa Spika, eneo hili la ujenzi wa viwanja, nichukue fursa hii kumshukuru sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa ushirikiano wa karibu ambao tumekuwa nao, Mheshimiwa Spika, na nichukue fursa hii kulitaarifu bunge lako tukufu. Tunatambua kwamba inawezekana huko nyuma hatukuwa na mipango mizuri na inawezekana ndio sababu ni kwa nini tumechelewa kuhakikisha kwamba mchakato wa ujenzi wa viwanja unaanza. Lakini nitaarifu bunge lako tukufu kwamba mipango imekamilika, michoro imekamilika na tunawashukuru Wizara ya Fedha kwa kuridhia sisi kuendelea kwa hatua ya kutafuta mkandarasi na hatua nyingine. Mheshimiwa Spika, ni taarifu tu bunge lako tukufu kwamba zabuni ya ujenzi wa uwanja wa Dodoma tayari imekwisha tangazwa, na dhamira yetu sisi kama serikali, kama wizara ni kwenda kujenga uwanja wa kisasa ambao Afrika hakuna. Kwa hiyo tutajenga uwanja wa kisasa kweli kweli hapa Dodoma na zabuni tumekwisha itangaza tayari. Kwa hiyo mategemeo yetu, Mheshimiwa Spika, mwezi wa tatu tutamkabidhi mkandarasi saiti kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa Dodoma wa mpira. Na Mheshimiwa Spika, kuhusu ujenzi wa viwanja vya sanaa tayari zabuni tumeitangaza na hata waheshimiwa wabunge mnaweza kuingia kwenye tovuti yetu, tovuti ya serikali mkaweza kuona zabuni ya uwanja wa sanaa tayari imekwisha tangazwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mkandarasi wa ujenzi wa viwanja changamani, viwanja vya Dodoma pamoja na Dar es Salaam tayari yamekwisha patikana. Kwa hiyo tunategemea wakati wowote mchakato wa ujenzi utaanza. Kwa hiyo ninaomba niendelee kuwatia matumaini wa Tanzania. Sisi katika wizara hii tumekwisha kubaliana kufanya kazi kwa bidii. Tumekubaliana mimi na wasaidizi wangu kufanya kazi usiku na mchana, na tutawathibitishia Watanzania kwamba yale mapinduzi ambayo wanatamani kuyaona yatatokea katika nyakati ambazo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita amedhamiria kuleta mabadiliko hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, nitoe taarifa pia tu kwamba
Sekunde 30, kengele imeshagonga.
ule mchakato wa ujenzi wa shule 56 tayari pia umekwisha anza na tumekwisha anza kule Tabora, na tutakuwa na shule saba za mfano za kuanzia, na ninaamini kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa nne mkandarasi naye pia atakuwa amekwisha patikana kwa kuwa tayari Wizara ya Fedha imekwisha tupatia fedha za kuanzia. Tunamshukuru sana Waziri wa Fedha na Mipango kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema kwamba Watanzania wana matumaini makubwa sana na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi katika wizara tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana katika kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii ya michezo, sanaa na utamaduni. Lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kuwashukuru sana wadau katika sekta zetu, hasa sekta za michezo, kwa kuona ridhaa na kwa kuona namna ambavyo serikali inafanya kazi kubwa katika kuboresha sekta hii, na ninawashukuru wadau kwa kukubali mapinduzi makubwa ambayo tunaenda nayo katika sekta ya michezo, sekta ya sanaa na sekta ya utamaduni. Mheshimiwa Spika, nilipe taarifa bunge lako tukufu kwamba leo tumepokea taarifa kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana hasa katika ligi bora Afrika, na Tanzania kwa takwimu ambazo zimetolewa leo, Tanzania ni ligi namba 5 katika ligi bora kabisa Afrika. Na Mheshimiwa Spika, kidunia Tanzania ni ligi namba 39 kidunia kwa ligi ambazo zinafanya vizuri. Tutahakikisha Mheshimiwa Spika tunaendeleza yale ambayo viongozi wetu Mheshimiwa Rais anatamani yatokee katika sekta hii. Na Mheshimiwa Spika, nikiri tu kwamba tuko katika mapinduzi makubwa kwenye sekta hii, na tunatambua kwamba hii ndio sekta ambayo serikali tunaitumia kama nguvu shawishi ya serikali, yani soft power ya nchi. Hivyo tutahakikisha maelekezo ya viongozi, maelekezo ya kamati, maelekezo yako Mheshimiwa Spika.
Kwa Wizara ya Utamaduni na Michezo tunawashukuru sana, tunamshukuru sana na tunampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayoifanya. Wizara hii ilikuwa haionekani, sasa hivi imekuwa ni wizara ya mfano, wanafanya kazi vizuri sana. Hivyo waendelee kujenga viwanja, waendelee kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wenye talent za kufanya michezo au kucheza michezo mbalimbali waweze kuonyesha talent zao na iwe kipato chanzo cha vijana hawa kupata fedha. Mheshimiwa Spika, matajiri vijana na watoto wanatokana na talents. Matajiri wanaotengenezwa katika umri mdogo ni wale.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.